Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na OSTAZ JUMA Namsoma.
Yep.
OSTAZ JUMA Namsoma bwana ameweza kukasirishwa sana na kitendo cha Diamond kuonesha amenunua saa sijui ya milioni 69.
Okay.
Amekasirishwa sana hicho kitendo.
Hicho kitendo. Sisi tunasema kwamba ni wivu labda namsumbua kwa sababu kanunua yeye, Kanunua yeye, lakini sasa unapokuja kumuonea wivu mwenzako ukaanza kulalamika kwa sababu eti kanunua kitu fulani, hiyo saa itakufanyaje nini, saa itakuwaje?
Huyu ni mwanaharakati.
Hamna. Mwache tu mtu kanunua kitu chake, ni pesa yake. Na kwa sometimes sio vizuri. Mungu atukataza kwanza kuoneana wivu. Kakataa kabisa kuoneana wivu, haipendezi.
Kwa hapa kwa kifupi ni kwamba amemwonea wivu.
Kamuonea wivu ya. Kwa sababu anachokiongea mshikaji ni kama vile anaumia mafanikio ya mtu, ambayo ni kitu sio kizuri. Mungu anakataza kwamba kutamani vya mwenzako sio vizuri.
Akikusikia ndio maana mimi nimenyamaza tuona jiachia tu ndugu yangu.
Sisi tunaongea ukweli kwa sababu mtu unajua kafanya kwa pesa yake, hajaomba mchango. Unajua ni bora tulikuchangia ile pesa ukasema kwamba unaumwa kumbe unaenda kununua saa. Ile pesa ni ya kwake, tujue ameipataje, ni pesa yake, mtu kapambana kaza kapata. Yaani kapata mpaka ile ya ziada, anasema kwamba ninunue saa milioni 69 ni pesa yake. Lakini mtu unakuja unalalamika makasiriko kama yote, haipendezi.
Tumsikilize hapa OSTAZ JUMA Namsoma anasema hivi.
Yaani wewe kutuonyesha saa itatusaidia nini sisi saa? Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa kula. Hiyo saa yako itatukumbusha wakati wa swala kwamba huu ni muda wa kumwabudu Mungu, nendeni mkaswali. Hiyo saa yako itatusaidia kitu gani sisi? Itasaidia nini katika taifa hili hii saa? Umefanya show miaka 10, zaidi ya miaka 10 huko Marekani, hatujawahi kuona utofauti wa hizo show yako. Kwamba umefanya kwenye uwanja wazungu wameingia, kama umeenda kufanya show arena haujawahi. Show ni zile zile, klabu ni zile zile, kumbi ni zile zile, mapromota ni wale wale, wabadiliki. Miaka yote hiyo hujawahi kubadilisha promota, kumbi ni ile ile, alafu unatuonyesha saa ya milioni 50, alafu unasema milioni 60. Yaani wewe kutuonyesha saa itatusaidia nini sisi saa? Hiyo saa yako
Jamaa ana hasira sana. Hivi Diamond ashamkosea nini mwamba? Kwa sababu kutuonyesha saa itatusaidia nini katika taifa hili?
Kwanza na Fusion.
Na hasira ni mshikaji yani. Shindwa kuelewa, labda kuna kitu shachukuliana na Mondi labda, Sasa show ni zile zile, miaka 10 napiga show Marekani, watu ni wale wale, mapromota ni wale wale, kumbi ni zile zile,
Kumbe ni zile zile. Hujawahi kufanya show kwenye ukumbi mkubwa tukaona hata mzungu ameingia.
Maarena kwenye arena. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana makasiriko sana na mshikaji.
Lakini mimi nampenda. Mimi nampenda kwa sababu anatoa chachu kwenye muziki.
Sasa lakini hamna, sio chachu hizo, hizo ni chuki. Kama ni chachu za hivyo, chachu kidogo Mwijaku unaweza huwa anaitaga vitu ambavyo kidogo sometimes ni zile ambazo ni kama vile challenge kwenye muziki. Lakini hapa hivi anachukia moja kwa moja. Mtu analeta chachu kwamba Harmonize ni mkubwa kuliko mtu fulani, hivyo bora kidogo huyu hapa anapambanisha watu. Lakini huyu hapa amesha focus kwa Diamond, tunamuongelea mabaya. Hujawahi kufanya kitu na hiki na hiki, saa yako itatusaidia nini? Natukumbusha kuswali. Kwa ni mchuki zile binafsi zile, nasema kama ni wivu ambao unamsumbua mwamba wa hapa na pale.
Wewe si wasafi.
Hapana, mimi napenda sana haki.
Lazima muangalie katika negative.
Unajua sisi ambao huwa tuna spirit ya uongozi, huwa tukimwona mtu ambaye anapinga kitu cha mtu mwenzake, tunaona kama vile ni wivu, anamuonea wivu. Ndio maana mtu hivi maana yake yuko lazi hata ampige hata mabanzi, hata ampige tu kizito kichwani kwa sababu ya wivu wake. Kwamba unahisi mtu anaongea mpaka anasonya akiwa karibu yake angefanya angemlamba hata mabanzi. Unajidai wewe una pesa sana, unajua zile ni wivu ndogo ndogo ambazo hazifai. Kama binadamu tunakumbushwa tupendane. Kwa sababu hapo unaonyesha chuki za waziwazi, unamchukia mwenzako, unakuwa sio nzuri, haipendezi. OSTAZ JUMA Namsoma. Kaa kwa kutulia blaza, maisha ni haya haya, tunaishi mara moja.
Huyu hapa akaja akasema kwamba wanasema daa inaongoza kwa wasio na akili. Huyo mzee inawezekana ndo anashikilia namba moja. Hivi takwimu ilitoka wapi?
Itolewa juzi na nani wa nani ya afya Tanzania, wa Wizara ya Afya.
Mimi sifuatilie mambo mengi.
Wewe siko busy tuna misa kavaa nini leo?
Ulitolewa na mkoa ambao ulikuwa unaongoza ni Dar es Salaam, kwa sababu pia population Dar es Salaam ni kubwa kuliko
Alitoka wakasema sasa kwamba
yani kwa watu ambao wana akili, mkoa ambao unaongoza watu wengi ambao sio na akili, sio kwamba wana akili mazezeta labda, ila akili zao ziko sawa. Dar ni ya kwanza.
sasa ndio tayari, si ndio tayari, si ndio kuna uzeze tunaingia momo.
Sema yani sio maana akili yake mtu anaweza akashangaa tu ananuka, nini leo? Afu akatulia tena sema lakini imerudi tena imejiseti. Kwa maana yake watu ambao wana akili. Dar es Salaam jiji la kwanza Tanzania.
Sasa kwamba sikupanga nicheke ila damu imenichekesha sana. Kwa sababu kwamba yani huyu ndo kiranja wao.
Kwa hiyo hapo ndo namba moja.
Moita HP
Huyu ndo anayeongoza watu ambao ni mzima lakini yani sio kama yani ni wazima lakini akili ziko sawa.
inacheza.
Yani akili sometimes.
Na ile kipindi mimi nasoma, kuna mwalimu mmoja alishagawahi kusema kwamba kila mwanadamu yani kwenye ile siku waga kuna dakika 5 za kuwa kichaa, yani za akili kuruka.
Okay. Kwa kila mwanadamu
Sasa yani kila mwanadamu kwa siku.
na dakika 5.
Sasa sijajua kama ni utafiti, lakini ukiambiwa na mwalimu unajua kabisa huyu mwalimu amefanya utafiti na amekisoma.
Mimi sijawahi kuruka
Kwa hiyo maana yake sasa anasema kwa kila yani dakika 5 zile lazima kuna kwenye masaa 24, yani kwamba jua limechomoza, jua mpaka linazama, usiku unaingia, inakuja kupata siku nyingine saa 6.
kwenye masaa 24 yale.
Kuna dakika 5 ulikuwa chizi, ila uwezo ukajielewa yani.
Labda nilikuwa nimesinzia. Labda usiku nilikuwa nimelala nini ile saa 5 saa 5 hivi labda hapo. Kwa sababu mimi sije
Mbona mwanangu mimi nakuonaga unakuaga tu chizi mara nyingi.
wewe ndo aga uko, yani wewe uko moja kwa moja, yani uko kwenye ile kundi la moja kwa moja akili zao zimeruka.
Kwa hiyo mimi siko kwenye dakika 5.
Yani wewe sio dakika 5, yani ni wale ambao moja kwa moja shaga waka, yani shaga waka jumla. Muda wote zikalipuka. Kwa hiyo hatari sana mambo. Kwa hiyo Ustaz Juma nawaambia
Mimi nakuonaga kila siku tunapokuaga chizi hapa dakika 5 tu aga zinapita.
nani, Ustaz Juma yeye kwenye kikundi Dar es Salaam za kiongozi.
Kile kiraji.
Dar es Salaam naongoza ikifuatiwa si na Mwanza, si ni Arusha, ilikuwa ni Mbeya, si Arusha.
Mwanza hawezi kwa sababu Mwanza si ndo anasema kwamba wana akili kwa sababu ya samaki. Yaani Mwanza, sikiza nikwambie hiyo huo ni utafiti. Wanasema hivi Mwanza, Bukoba, Arusha.
Okay.
Kidogo Arusha si wanakula sana ndizi. Hata kule Bukoba pia wanakula sana ndizi. Na hata Mbeya.
Okay.
Na Mwanza wanasema akili yao iko kubwa sana kutokana na samaki.
Kwa hiyo yani ndio hivyo tafiti inaonyesha hivyo Tanzania. Au unajisemea wewe ni kulingana na jinsi unavyojua kwamba kila samaki sana unaweza kuwa na akili nyingi.
Yani sio mikoa zinazoongoza. Wao kusomaga hata mwanangu. Kwa sababu tulisoma jiografia kwamba mikoa ambazo zinaongoza kwa watu ambao wanauelewa mkubwa wanasema ni Mwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwepo wa samaki. Wanasema samaki wage inaongeza IQ.
Tafanya tafiti mwenyewe. Tafanya utafiti mwenyewe.
Sasa
Lakini kwa sababu mikoa ambayo inasifiwa kwa watu wako vizuri ni Moshi, Kilimanjaro hiyo, Kagera. Alafu na sababu zao ambazo wanazitoa. Lakini ndio kwa sababu umeongeza na wewe, inabidi kujifunza ni kila siku. Nitafuatilia nijue.
ndo nakwambia sasa ili uchukue kwamba Bukoba wanatajwa kwa akili kwa sababu ya ndizi.
Nitafuatilia baadaye nijue.
Na kule hamna samaki.
Sio samaki tena. Hakuna samaki ziwa Victoria alipo.
Yani wanatajwa kule kwa sababu ya ndizi. Nisikilize mimi.
Sasa Victoria siliko kule kama Mwanza ni samaki. Ziwa Victoria liko Bukoba kule, limetulia pale. Au kule kuna bandari kabisa ndugu yangu.
Sawa, haina shida. Ila
Maanake ni samaki na ndizi.
nisikilize mimi ninachokwambia. Ndizi ndizo zinazotajwa kuwa sababu.
Lakini sio samaki.
Unaona sio samaki. Unaona Mwanza ni samaki.
Mwanza ni samaki.
Unaona kama na sipo lakini hazitajwi kuwa ni chachu ya akili.
Lakini Bukoba pia na samaki zipo. Chanzo.
Unaona kama Moshi wanataja kwamba ni ndizi.
Okay.
Yaani hamna kule nini, yani ni chachu ya watu kuwa na akili.
Haya hizo
Inaonekana wewe Iringa ndo kwenu kule.
mimi nitafanya
Hamjako chochote.
utafiti mimi niangalie. Watu wa Kigoma.
Kigoma migebuka iko kule, samaki wale wa Tanganyika wale sidhani kama wana akili wale.
Ndugu yangu. Haya, tuendelee na Ustaz Juma anamsoma.